Last week we said, are you seeing?
Na kwa sababu umeona, utajua mtu ambao uko naye.
Now because you can see, you will know the person that you are with.
Apige makofi Yesu Kristo.
Yes.
Kama hujaona,
If you haven't yet seen,
hautajua mtu ambao uko naye.
you won't know the person that you are with.
Utatembea na kivuli, kumbe mtu amebakia nyumbani.
You will be walking with the cloud, not knowing that the person has remained at home.
Hello?
Yes.
Hello?
Yes.
Ndani ya kiti ambacho unakaa kanisani, unajua mtu ambaye uko naye?
In the chair you are sitting in the church, do you know the person you are with?
Je, ukimwangalia kumacho unamwona?
If you see, you look at his eye, his face, can you?
Sijue kama mnanielewa.
I don't understand if you can.
Ukiangalia mtu ambaye uko naye, unamwona?
If you can see somebody close to you, are you seeing the person?
Ni kweli unamwona?
Are you seeing the person?
Aha, ungemwona na ungemjua.
You could see him, you could know the person.
Hello?
Yes.
Vijana huko nyuma, pigieni Yesu makofi.
The youth back there just clap hands for Jesus.
Ukiniangalia.
Naona pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamaliza hapa kwa hizi dakika chache ambazo tuko nazo.
We are winding like this. In this just little minute that we have,
Tunasema hivi, tufungulie ndani ya kitabu cha Waamuzi
we are saying like this. Open in the book of Judges so that we can finish very fast.
ili tumalize haraka. Waamuzi 16 papa, mstari wa 4.
Let's go read Judges 16, verse 4.
Utasoma mstari wa 4, mstari wa 5 na mstari wa 6, basi unamalizia hapo.
Waamuzi 16
16 Waamuzi, mstari wa 4,
tunasoma ni kwa jina la Yesu.
soma yote.
Baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki aliitwa Delila.
Aha.
Viongozi wa Filisti wakamwendea yule mwanamke na kumwambia, umbembeleze ili upate kujua siri za nguvu zake zilizo nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda ili tuweze kumfunga na kumtisha, nasi kila mmoja wetu tutakupa shekeli mia na
Yes. 130.
elfu na 1,100 za fedha.
Aha.
Vivyo Delila akamwambia Samsoni, naomba niambie siri ya hizi nguvu zako nyingi na jinsi utakavyoweza kufungwa ili
Aha. Aha. Umepita mstari wa uishie wa 6.
ndio kuliko kwa sita.
Endelea baba, sorry.
Vivyo Delila akamwambia Samsoni, naomba niambie siri ya hizi nguvu zako nyingi na jinsi utakavyoweza kufungwa ili kukutisha. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunabakia na dakika 14 na kimbizana nazo.
Because we have just 14 minutes,
Tutasoma vitabu vyote viwili.
we're going to read all the books.
Soma Samueli wa kwanza 20 mstari wa 3.
Read 1 Samuel 20, verse 3.
Samueli wa kwanza 20 mstari wa 3 tunasoma kwa jina la Yesu.
Wa 3 na wa 4.
Lakini Daudi akaapa na kusema, baba yako anajua kabisa kwamba nimepata kibali mbele yako, naye amesema moyoni mwake, Yonathani sharti asilijui hili, la sivyo atahuzunika. Lakini kweli kama Bwana aishivyo na kama uishivyo, kuna hatua moja tu kati yangu na mauti. Ine nasema Yonathani akamwambia Daudi, chochote unachotaka nifanye nitakufanyia. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha nitafasiri hivyo vitabu viwili kwa haraka.
Let me explain these two books very fast and quick.
Wazee mnisikilize hapa.
Elders, I want you to listen to me.
Tunabakia na dakika 14 twende nyumbani.
We have 14 minutes so that we can go home.
Na ukipoteza hizi dakika 14, umepoteza wiki yote mzima.
And if you lose these 14 minutes, you have lost the whole week.
Hapo kuna watu wawili.
There is two people here.
Acha nianze kusema kila mmoja wetu hapa amezungukwa na watu watatu.
Let me start saying, each and every person of us is surrounded with three people.
Ambia jirani ya kwamba umezungukwa na watu watatu.
Just tell your neighbor that you are surrounded with three people.
Mtu wa kwanza anaitwa msaidizi wa maono yako.
And the first person is called the destiny helper.
Na mtu wa pili anaitwa anayependa kuua maono yako.
And the second person, the destiny killer.
Na mtu wa tatu ni yule mtu anayekuangalia hana shida na wewe.
And the third person, he is the person who do watch, he doesn't have problem with you.
Kwa hiyo hao watu wanaitwa tu watchers kwa Kiingereza.
They are watchers.
Yaani ukimuulizia bana Fulani habari zake, mimi namwangaliaka tu.
I do just watch him. Oh.
Huyu hana shida na wewe.
No, there is no problem with
Ni mtu ambaye anakuzunguruka.
It's just a person who's round.
Na kuna yule ambaye halali kwa sababu ya maisha yako.
And there is somebody is not sleeping because of your life.
Anaangalia ni namna gani atakuangamiza usiku na mchana.
And is trying to find a way of how he's going to eliminate you.
Na kuna mwingine pia halali juu ya kukusaidia.
And there is also another person is not sleeping so that he can help you.
Usiku na mchana anajiuliza, nitasaidia huyu mtu nini ili apate kuinuka.
During night, day, trying to find out how can he help you so that you can rise.
Ndio watu watatu.
Those are the three people.
Delila alifika katika maisha ya Samson,
And Delilah came in the life of Samson.
sio kwa malengo ya kumsaidia,
It's not the purpose of helping him.
ilikuwa kwa malengo ya kumaliza nguvu zake, malengo ya kujua siri ili amwangamize.
It was for the purpose of eliminating his power. It was the purpose to know the secret so that they can eliminate him.
Na wakati huo alikuwa ameshaagizwa na mzigo wa pesa
And on that time she was already promised with the money
ya kwamba urembue aina zako zote za kurembua
that you can remove anyhow,
mpaka Samsoni atoe siri.
until Samson has to give you the secret.
Na siri ambayo tunapenda atoe
And the secret we want him to give, it is the source of his power.
ni chimbuko ya nguvu zake. Halo, ina maana tukianza kupigana naye
Yes. It means the time we're going to start fighting with him, we can't manage him.
hatutamuweza. Tumejaribu, hatukuweza.
We have tried, we didn't succeed.
Kwa hiyo tumeachana na Samson,
Now we have left Samson.
tunaenda kwa chimbuko ya nguvu zake,
Now we are going to the source of his power.
ili tukimbomoa huku kwa chimbuko,
So that if we destroy him from the power, now the time we will meet, we're going to already be, finished
wakati tutakutana naye tutakuwa amemalizika. Kwa hiyo walianza biashara vya kutafuta chimbuko.
Now they start finding the ways of how they can have the source.
Wangapi wanatafuta chimbuko ya nguvu zako?
How many people try to find the source of your power?
Haleluya, haleluya.
Yes. Amen.
Wanajua kanisa hili linaendelea,
They know this church is moving forward.
lakini hatutamgusa pastor.
But we are not going to touch pastor.
Lakini tukipitia mke wa Nazee,
But if we pass from the wife of Papa Naze,
tutakuwa tumewapiga kweli.
we're going to really beat them.
Tukipitia kwa Mama Diallo,
And if we pass to Mama Diallo, we will manage them.
tutakuwa tumewaweza kweli. Tukiweza Adolf,
If we take Papa Adolf, we have killed all the development.
tumeua development. Sijui kama mnaelewa.
I don't know if you can understand.
Kwa hiyo chimbuko ya mfalme ni watu, nguvu za mfalme ni watu wake.
Now the power of the king, it is his people.
Hello?
Yes.
So wanakuacha mchungaji, hauna shida nao,
Now, when they leave a pastor, they don't have the problem with them.
lakini wanazunguka mahali nguvu zinatokea, kwa sababu hawa mama ndio wanapanda mlimani kuomba hapa
Now they are gone somewhere where the power comes from. Because these women, they're the ones go to the mountain to pray.
kila siku ya sita wako hapa.
Every Saturday they are here.
Kwa hiyo mtu anajua akipitia wamama amevunja mlima wa maombi hapa,
Now someone knows if we go through those women, we already depress or destroy that mountain of prayer.
na sisi wote tutakuwa nguvu zimeisha.
And all of us, the power going to dilute.
Pigeni wamama makofi,
Let's clap hands for women.
pigeni wababa makofi, pigeni wanakwaya makofi.
Let's clap hands for men. Let's clap hands for the choir.
Tukipita kwa Amos,
If we go to Papa Amos,
yaani hapo tutakuwa tumevunja nguvu za besi.
we will kill the best power.
Tukipitia kwa Tresor,
If we pass at Tresor,
hatutasikiaka besi tena mwa ile kanisa.
we will never hear the bass in that church again.
Halo, chimbuko ya nguvu zako.
Yes. The source of your power.
Wanaachana na wewe, lakini wanapitia.
They leave your side, but they find another way.
Halo, mwingine akaniambia chimbuko ya nguvu zetu sio watu, ni Yesu.
Yes. And somebody told me the source of our power is not people, but it's Jesus Christ.
Kaivi Yesu iko wapi?
Where's Jesus?
Kama Yesu haiko ndani ya watu.
If Jesus is not inside the people.
Halo?
Yes.
Okay, nguvu zetu sio watu, ni Yesu. Huyo Yesu unamuona wapi?
No, they say our power is not in from the people, but it's in Jesus. Can you see Jesus?
Biblia inasema Ukiokoka, Yesu anakuja ndani yako, anaweka makao ndani yako, na sio wewe unaishi tena, lakini ni yeye Bwana aishie ndani yako.
The Bible says If yourself, Jesus will come inside you, and he will put the destination and it's not you living, but Christ is living inside you.
Hello.
Yes.
Kwa hiyo ukiona Mama Nabindu unaona Yesu mzima.
Now, whenever you see Mama Nabindu, you are just seeing Jesus himself.
Hello. Ama hujajijua kama wewe ni Yesu.
Maybe you haven't known that you are Jesus.
Oh, ndio shida inakusumbua.
That is the problem troubling you.
Ka Yesu kako pale, katoto ka Maria, na wewe uko hapa.
And
Hello.
yes.
Ungelijua kama wewe ndio Yesu,
If you could know that you are Jesus,
haungecheza cheza.
you couldn't play.
Hello?
Yes.
Yesu anaishi ndani yetu, na sio sisi tunaishi tena,
Jesus is living inside us. And it's not we living anymore,
lakini ni yeye Yesu aishie ndani yetu.
but it's Jesus who is living inside us.
Miili yetu ni mifuko inayobeba Yesu,
Now, our bodies is just a pocket that carries Jesus.
ni magunia inabeba Yesu,
They're just sacks that are taking,
ni makarto inabeba Yesu.
they're just boxes that are carrying Jesus.
Ndio maana nikianguka, ndio maana nikikufa, kikarto kinaenda mochwari.
And that's why if I fall down, and that's why if I die, the box going to go to the mortuary.
Yesu aishie ndani yangu anaenda mbinguni.
And Jesus who is living with me go to the mortuary.
Apige makofi tena Yesu Kristo.
Clap hands for Jesus.
Kwa hiyo mtu akianza kubomoa watu kati yetu,
Now, if someone starts destroying people among us,
anabomoa mpango wa Yesu mzima.
he's destroying the blood of Jesus.
Halo.
Yes.
Kwa hiyo huyo mtu akikwambia kwamba mimi ni ndugu yako
Now, if the person tells you that I am your brother,
na anaharibu watu wanaokusaidia,
and is destroying the people who are helping you, he's deceiving you.
anakudanganya, ni Delila kwa maisha yako.
He's Delilah.
Halo.
Yes.
Hii ni mambo iko wazi.
It is something clear.
Hii ni matematiki ya moja kuongeza moja.
Mbili.
Okay, Maketi ni ndugu yangu kabisa.
And Makechi is my brethren.
Watu tunaosaidiana nao kwa kazi ni wewe unawaharibu usiku na mchana.
You are the one killing the people. You are destroying the people.
Haulali kwa sababu ya maisha yao.
You are not sleeping because of their life.
Ndugu yangu ni yule anaosaidia maono niko nayo.
And my brethren is the one who has the vision that I have.
Narudia kwa madhabahu.
I'm repeating on the altar.
Ndugu yangu ni yule ambaye tunachangia naye imani moja.
My brethren are those people that will partake one faith.
Kwa hiyo nikikwambia wewe uko ndugu yangu,
Now, whenever I'm telling you that you're not my brethren, it is because I can see the Delilah inside you.
kwa sababu nimeona udelila ndani yako, haujakuja kunisaidia, unakuja kuniua.
You haven't yet come to help me, but you have come to kill me.
Nikikuangalia naona.
And whenever I'm saying I can look at you, I can see.
Je, na wewe ukimwangalia unamuona?
Now, if you look at the person, can you see?
Nikikuangalia naona.
When I'm looking at you, I can see.
Je, na wewe ukimwangalia DJ unamwona?
Now, when you see, you look at the Dixon, what are you seeing?
Hello? Na kuna huyu msaidizi wa maono
And there is a helper of the destiny helper
ambaye tumemwona ndani ya kitabu cha Samueli wa kwanza,
that we saw in the first Samuel.
Daudi na Jonathan.
It is David and Jonathan.
Jonathan ni mtoto wa mfalme Saulo.
Jonathan was the son of the king Saul.
Kwa hiyo baada ya Saulo kumaliza,
Now, after Saul finishing,
ilikuwa inatarajiwa Jonathan achukue ufalme,
now it was for Jonathan to take the kingship.
lakini Mungu akavifanya tofauti.
But God did it in a different form.
Akaleta kijana wa Yese kutoka porini
Now, he brought the son of Jesse from the forest, who is called David.
ambaye anaitwa David. Lakini huyu Jonathan akasema, David, hii nafasi unakwenda kupewa na Mungu
But Jonathan, he said, David, now this place that you are given by God, it was mine.
ingekuwa yangu, kwa sababu baada ya baba ilikuwa inabidi mimi nichukue ufalme.
Because after the father, I was the one to take the kingship.
Lakini acha nikwambie, chochote unataka,
But let me tell you, everything you want,
mimi nitakuwa msaidizi wako.
I'm going to be your helper.
Halo?
Yes.
Kufa hutakufa.
You are not going to die.
Mipango yote ya kukuua ambao nitaona hata kwa baba yangu mzazi, nitakuja kukuambia.
The plan that I will see that will kill you, even from my father, will come to let you know.
Na chochote unataka nifanye,
And everything you want me
Anaitwa msaidizi wa maono.
That is the person we call the helper, the destiny helper.
Je, tuko nao ndani ya kanisa hili?
Do We have them in the church today?
Tuko nao ndani ya maisha yetu?
Do we have them in our lives?
Mwanamke ambaye umeoa,
The wife you have get married.